Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikusihi tu kama bado hujawa mwanafamilia wa Rick Media, kuna vingi ambavyo unavikosa. Cha kufanya, subscribe sasa kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification. And today kwenye E-Trending nina story ambayo inahusu album pamoja na EP ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia platform ya Boomplay. Boomplay ni moja kati ya platform kubwa ambazo zinatumika sana kwenye kustream music kwa upande wa bara la Afrika. So hizi hapa ndizo EP pamoja na album 10 ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia mtandao huo wa Boomplay Tanzania. Album namba 1 ni Definition of Love ya kwake Mbosso ambayo mpaka sasa imeshasikilizwa na zaidi ya mara milioni 57.1. Namba 2 ni First of All ya kwake Diamond Platnumz. Of course hii ni EP imesikilizwa na zaidi ya streams milioni 50.2. Namba 3 ni Only One King album ya Alikiba ambayo imetoka mwaka 2021 mwishoni, ambayo mpaka sasa imeshapata streams zaidi ya milioni 43.1. Namba 4 ni Flowers ya kwake Rayvanny. Of course hii ni Flowers 2 ya kwake Rayvanny, ni EP ambayo imesikilizwa na streams zaidi ya milioni 34.2 ndizo ambazo zimepata. Namba 5 ni High School ya kwake Harmonize, ikiwa ni albamu yake ya pili, ina streams zaidi ya milioni 30.6. Namba 6 ni Sound from Africa, album ya Rayvanny, ina streams zaidi ya milioni 23.4. Na namba 7 ni My Voice ya kwake Mac Voice, ina streams zaidi ya milioni 21.6. Na namba 8 ni I Am Zuchu. Of course hii ni EP ya Zuchu, ina zaidi ya streams milioni 18.3. Na namba 9 ni Flowers ya kwake Rayvanny, hii ni Flowers 1 ambayo ina streams zaidi ya milioni 13.8. Na namba 10 ni Test ya kwake Nandy. Of course hii ni EP ina zaidi ya streams milioni 12.3. So hizo ndo records za wasanii wa Tanzania ambao wamefanya vizuri sana kupitia EP pamoja na album zao ambazo wamezipakia kupitia platform hii ya Boomplay Music.